Mheshimiwa Jonas Van Zeeland.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nianze kwanza mchango wangu kuchangia katika hizi jumuiya za watumia maji. Mheshimiwa Aweso, wewe bahati nzuri ulikuja katika wilaya yetu ya Mvomero kama sitakosea mwaka 2016 17 ukiwa naibu waziri wa maji. Tulikwenda Kibati, mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri pale Mvomero. Tulikuta mradi wa maji, jumuiya ile ya watumia maji hawana hata senti moja, na wameendelea kukusanya kila mwezi fedha kwa wananchi wale ambao wanatumia maji, lakini ulikuta hawana hata shilingi 100. Bahati nzuri ulichukua hatua, ukatoa maelekezo, wakakamatwa, lakini hawajarejesha zile fedha. Sasa Mheshimiwa Waziri, sasa hivi umekuwa waziri kamili, tatizo bado liko pale pale. Hizi jumuiya za watumia maji zinahitaji mafunzo. Hawa ni wananchi wetu ambao wako vijijini, hawajui namna ya kusimamia hii miradi ya maji. Hii miradi mnaijenga kwa gharama kubwa sana, lakini hizi jumuiya za watumia maji mnashindwa kutenga hata siku 3 ama 4 kwa ajili ya mafunzo waelewe namna ya kusimamia hii miradi ya maji. Sasa hivi naongea na wewe, ule mradi ambao ulikuja Mvomero pale Salawe Kibati, hizi mvua zilionyesha juzi, miundombinu ya maji katika mto wa Salawe umeondoka na mabomba ya maji. Hawana maji, lakini hawana senti moja kwa ajili ya kurekebisha ile miundombinu, na walikuwa kila mwezi wanakusanya zaidi ya shilingi milioni 1. Sasa Mheshimiwa Aweso, utapata shida sana. Kila utakapoenda utakamata watu, lakini hawa watu hawana uelewa. Lazima wapewe mafunzo ili wajue wanachokifanya ni nini. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri, naomba nikwambie sisi Mvomero tuna vyanzo vya uhakika vya maji, lakini ni wilaya ambayo ina shida kubwa sana ya maji. Miradi mingi ambayo iko pale kwetu bado inasuasua. Tuna mradi ambao uko pale Doma, tulipata fedha za World Bank. Huu mradi ulianza kujengwa 2008 mpaka 2010. Una vituo vya kutoa maji 15. Lakini leo nazungumza vituo vinavyotoa maji vitatu. Vituo vingine hivi havitoi maji mpaka wasikie kuna ziara ya kiongozi. Mwaka 2013 ulipokuja Mwenge pale Doma, vituo vyote vilitoa maji. Mwenge ulivyoondoka vituo havikutoa tena maji. Akija kiongozi mwingine, akija kiongozi yoyote yule, vituo vinatoa maji. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Aweso utuangalie sana sisi Mvomero. Tuna miradi mingi kama nilivyosema, huu wa Doma ambayo haitoi maji. Miradi hii inatoa maji pale wanapokuja viongozi. Lakini kwa jambo lingine, unit moja pale Doma, unit moja wanachaji kwa shilingi 3,000. Shilingi 3,000. Kisingizio wanasema kuna wakati wanatumia generator ambayo inatumia mafuta. Sasa tunashindwa kuelewa. Maeneo mengine shilingi 800 na kitu, sehemu nyingine 1,000, sehemu nyingine ndo kama hivi 3,000. Bora kuwe na maelekezo, bei elekezi ambayo mtaitoa ili wananchi wetu wajue wanatakiwa kulipa shilingi ngapi. Shilingi 3,000 kwa mwananchi wa kawaida. Na pale Doma tunajua kuna tatizo kubwa sana la tembo. Hakuna pale mkulima yeyote sasa hivi ambaye analima. Hali ni mbaya ya maisha, lakini mtu analipa uniti moja shilingi 3,000. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze, mlitupa fedha kwa ajili ya miradi ya Dihinda, Masimba, Vianzi, Rubungo na Kihondo. Miradi hii imekamilika japo sio kwa 100%, lakini bahati nzuri inaanza kutoa maji. Inasuasua kwa sababu ya hizi jumuiya. Kuna mradi mmoja upo Dihinda, kama wiki 3 zilizopita nimetoka kufanya mkutano pale. Tatizo ni kwamba jumuiya ile hata kukabidhiwa mradi hawajakabidhiwa, hawajui wasimamiaje ule mradi. Naomba sana utusaidie. Lakini na miradi mingine hii kama nilivyosema bado ina changamoto. Katika mwaka huu wa 2021/22 nimeona ametutengea katika vijiji kijiji cha Rusungi, Mwalazi, Chenzema, Kibuko, Luale, mmetenga fedha kwa ajili ya miradi ya maji. Lakini pia tutakuwa na mradi mmoja mkubwa wa kutoka Tandali kwenda Homboza ambao utakwenda mpaka Mlali. Nikupongeze sana. Lakini pia tuna mradi ambao nimeona Kibogoji, Panda Mbili na Ndole Matale. Mheshimiwa Waziri, naomba sana hizi fedha zisije zikaondolewa.
Tupate miradi hii katika hivi vijiji ambavyo nimevisema. Lakini tatizo lingine Mheshimiwa Aweso, ni kuombe, tulikuwa na mainjinia wawili wameshahamishwa wote, mwingine amehamishwa kama wiki mbili zilizopita. Pale tuna mateknisheni watatu tu. Sasa tatizo na changamoto kama nilivyosema hapa la maji halitaweza kuisha kama hatuna injinia. Nikuombe sana Mheshimiwa Aweso, tupatie injinia pale, lakini pia tupatie na gari la uhakika, sababu jiografia yetu sisi ni kubwa sana. Lazima awe na gari la uhakika la kuweza kufika maeneo yote kwa wakati. Lakini katika ile miji 28 na sisi Mvomero katika kata ya Dakawa, wa Midakawa Sokoine tumepata mradi. Na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri, niombe tu pale Dakawa pana shida kubwa sana ya maji. Tunategemea huu mradi utakwenda kumaliza tatizo lote la pale Dakawa. Kuna kijiji kimoja cha Sokoine, siku moja tuliona kwenye vyombo vya habari ng'ombe na wananchi wanatumia bwawa moja ambalo ni la wafugaji, wananchi na wenyewe wanakwenda kuchota maji pale. Kwa kweli hali ni mbaya, hali inatisha. Tunaomba sana msaidie. Japokuwa tumepata fedha za dharura kwa ajili ya kutoa maji wa Midakawa kuyapeleka pale Sokoine, lakini bado tatizo lile litakuwepo kwa sababu mradi ule ni mdogo, hautoshelezi kijiji kizima cha Sokoine. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo lingine kubwa sana la maji katika kata ya Msongozi. Kata ya Msongozi hawana chanzo chochote cha maji. Wanatumia maji ya kwenye mabwawa, wanatumia maji kwenye mito, ndio maji yao ambao wanapikia, ndio maji yao ambao wanatumia kwa ajili ya kunywa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tuangalie sana katika kata hii ya Msongozi. Kuna shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri nikuombe sana kama itakupendeza.
Taarifa. Taarifa.
Kwa hiyo mimi nimalizie mchango wangu Mheshimiwa Naibu Spika kwa kusema la mwisho ni kukaribishe sana Mheshimiwa Aweso. Baada ya bunge hili la bajeti kuisha, wilaya ya Mvomero iko barabarani, ni lami tupu. Twende pale tukazungumze na wananchi. Matatizo ni mengi, siwezi kuyaongea yote hapa, matatizo ya maji. Kukaribisha, karibu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.